Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, hapa tuko na habari kuhusiana na jambo ambalo Baba Levo amelizungumza, na hii inaonyesha kwamba bado ni vita baridi ya chini kwa chini ambayo inaendelea kati ya Baba Levo na MWIJAKU. Ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa kwamba hivi karibuni bwana, ni kama vile Baba Levo amekuwa, kwanza kabisa nadhani utakuwa unafahamu kwamba kuna ugomvi ambao unaendelea kati ya Baba Levo na MWIJAKU, na walikuwa wanafanya kazi pamoja katika kampuni moja, na mpaka kuna kipindi walikuwa wanasafirishwa wote pamoja kwenda China kwa ajili ya kwenda kupromoti biashara za kama kampuni ambao huwaga yanawalipa kwa ajili ya kufanya promotion ya kazi zao. Lakini hivi karibuni ni kwamba hizo issue zimekwisha na huwezi ukamwona Baba Levo na MWIJAKU sehemu moja au wakiwa wanafanya business pamoja, yani ya kupromoti bidhaa yoyote ile, labda iwe mambo ya kiserikali. So sababu ya haya yote kutokea bwana, inasemekana kwamba Baba Levo alishawahi kuzungumzaga mambo ambayo yalimuumiza sana MWIJAKU. Ilikuwa ni issue serious kidogo, lakini Baba Levo yeye akaleta masiara, jambo ambalo hata mke wa MWIJAKU inasemekana kwamba alijisikia vibaya na kumwambia MWIJAKU kwamba bwana, huyu jamaa imekuwaje? Mimi nilidhania kwamba ni rafiki yako, imekuwaje anashangilia mazito ambayo yamekukuta? Hapa tunazungumzia kesi ambayo ilikuwa inamuhusu MWIJAKU dhidi ya Masudi Kipanya. Kesi ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwa MWIJAKU kwa sababu inasemekana kwamba MWIJAKU alichafua brandi ya Masudi Kipanya kwa kuzungumza mambo meusi kuhusiana na business ambazo Masudi alikuwa anafanya na au alikuwa anadai kwamba alikuwa anafanya, na inaeleweka kwamba huyu Masudi bwana ni mtu ambaye ameshajiestablish kama mtu wa kuheshimika hapa Tanzania. Amekuwa akifanya kazi nyingi sana ambazo zimekuwa zikidumu na watu wengi sana wamemwona kama icon kwenye upande wa habari. Maana yeye alikuwa ni mchoraji zamani wa katuni, nadhani mpaka sasa hivi anafanya hivyo, lakini ukiachana na issue ya kuchora katuni ni kwamba alikuwa ameanzishaga biashara kadhaa au alikuwa anafanya reality TV shows nyingi ambazo pia zilikuwa zinafanya vizuri sana katika televisheni ya taifa. Lakini pia Masud tunafahamu kama mwandishi wa habari sasa hivi pale Clouds Media Group. So vitu ambavyo MWIJAKU alivizungumza vilikuwa vina damage image nzima ya Masud. Masud hakulifumbia macho kwa sababu aliamua sasa kuwapa kazi hiyo wanasheria wake wamshughulikie MWIJAKU, na MWIJAKU alipelekwa mahakamani na kuchajiwa zaidi ya bilioni 4 za Kitanzania kama fidia kwa kile ambacho alikifanya au alikizungumza kumuhusu Masudi Kipanya. Yeah. So Baba Levo alikutana na Masudi, kuna sehemu alikutana naye na kuna video zilisambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Masudi akiwa yupo na Baba Levo, na Baba Levo akamsisitiza Masudi bwana amnyooshe MWIJAKU, yaani amnyooshe MWIJAKU mpaka lile gorofa alilolijenga Kigamboni aliuze kwa ajili ya kulipa fidia kwa Masudi. So kitu hicho bwana, kiukweli ni kwamba kesi haikuwa nzuri, na of course inaeleweka kabisa kwamba MWIJAKU alikuwa yuko hatiani, maana hata ile posti ambayo aliizungumza kuhusu Masudi aliifuta haraka sana. Lakini ndio hivyo tena, mwanasheria wa Masudi alichachamaa kwamba anataka amfunge au ahakikishe kwamba MWIJAKU anachukuliwa hatua za kisheria na hili jambo linamgharimu. Kwa hivyo basi at the end of the day ni kwamba kitu ambacho alichokifanya Baba Levo kilimuumiza MWIJAKU kwa sababu hii issue ilishaanza kuwa serious na sensitive kwake. Kwa hiyo hapo ndipo ugomvi wao ulipoanzia. Kwa hivyo basi ule ukaribu kati ya Baba Levo na MWIJAKU ukawa umeishia hapo, na MWIJAKU akalizungumza hilo wazi. Kuna interview ameelezea hiyo situation kwamba kile ni kitu ambacho kilimkera yeye, kilimkera hata mkewe. Kwa hivyo basi yeye na Baba Levo hawako sawa. Umeona? Sasa hivi karibuni MWIJAKU amekuwa akiendelea kufanya mambo yake na Baba Levo naye pia amekuwa akifanya mambo yake, lakini kwa upande wa MWIJAKU yeye kama tunavyoelewa kwamba content zake nyingi sana huwaga zinamlenga negatively DIAMOND. Sasa kuna jambo hapa ambalo Baba Levo ameonyesha kwamba amekerwa nalo na anataka sasa kumwashia moto MWIJAKU, kwa sababu hata mara ya kwanza katika press ambayo alifanyaga MWIJAKU alisema kwamba alikandia sana tangazo la DIAMOND lile la Serengeti Lite kwamba tangazo ni bovu. Imekuwaje Serengeti Lite wamempatia majukumu yale ya kupromoti bidhaa yao DIAMOND, wakati DIAMOND mwenyewe alikuwa hana vigezo vya kupromoti tangazo lile, na hata ukizingatia nguo ambazo alikuwa amezivaa DIAMOND zilikuwa hazina uendani, yani haziendani kabisa na rangi ambazo zinapatikana katika bia hiyo ya Serengeti, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba bia hiyo bwana ina rangi ya kijani. Sasa DIAMOND alivaa nguo fulani hivi nyeupe na gold, akasema kwamba haziendani. Kwa hiyo weledi alicriticize sana uweledi wa tangazo hilo na Authenticity ya hilo tangazo. So ni kitu ambacho watu wengi sana waliona kama vile watu wengi sana mashabiki wa DIAMOND waliona kwamba wazi kwamba huyu MWIJAKU amezidi, yani amevuka mipaka, ameenda mpaka kwenye upande wa DIAMOND ambapo anatengeneza fedha, kwa sababu tunaelewa kabisa kwamba moja kati ya chanzo cha wasanii kupata pesa ni hizi endorsement. Sasa kama mtu anaingilia mpaka huko, wakaona kama vile MWIJAKU amevuka mipaka, kwa hiyo wakawa wanamsihi DIAMOND amchukulie hatua za kisheria MWIJAKU. Na by the way, ile ndio ilikuwa time ambayo yani hiyo kiki ya MWIJAKU kuchukuliwa hatua na DIAMOND, watu walipokuwa wanamchochea DIAMOND amfunge MWIJAKU, ndio ikaja ikauliwa hiyo kiki na issue ambayo ilitokea Kenya kule ya DIAMOND kutokuperform. So this time around tena ni kwamba MWIJAKU amekuja tena kumchamba DIAMOND kwamba chumba ambacho analala yeye, kitanda anacholalia ni kidogo cha futi 5. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni issue nyingine tena sasa hivi ina trend. Sasa Baba Levo bwana amekuja juu, ameweka wazi kwamba sasa hivi ameamua kuwa karibu kabisa na wanasheria wa DIAMOND Platnumz kwa lengo moja tu la kuchukulia hatua watu ambao wanamsema DIAMOND. Yaani watu ambao wanamsema, wanamchafua au wanazungumza vitu vya uongo kumuhusu DIAMOND Platnumz. Na hapa wadau wakawa wameshafumbua hii issue kwamba inaonekana wazi kwamba hii ilikuwa ni dongo kwenda kwa MWIJAKU. Yaani kwamba Baba Levo ameamua amtupie MWIJAKU dongo au kijembe kuhusiana na vile vitu ambavyo amekuwa akivizungumza kumhusu DIAMOND negatively mara kwa mara. Umeona? Kwa hiyo Baba Levo labda huenda akawa kweli yuko mbioni kutimiza hicho alichokisema kwamba kweli anataka atengeneze timu ya wanasheria wa DIAMOND kwa ajili ya kuwachukulia hatua watu wanaomsema vibaya DIAMOND, na hapo nadhani atakuwa analenga kwamba anataka wamdake MWIJAKU, kwa sababu hata kipindi kile cha tangazo Baba Levo alisema kwamba MWIJAKU huaga anamuitaga DIAMOND Mwambino kwa ajili ya kukwepa hiyo kesi iwapo kama mtu akiamua kumchukulia hatua za kisheria. Lakini kuna video ambayo yeye yuko nayo ambapo MWIJAKU alikuwepo Wasafi pale anahojiwa, akaulizwaga kwamba je, Mwambino ni nani? MWIJAKU akajibu kwamba Mwambino ni DIAMOND. Kwa hivyo basi Baba Levo kwa jinsi ambavyo analifuatilia ili swala kwa karibu akasema kwamba hiyo clip yeye yuko nayo kwenye simu. Kwa hivyo basi DIAMOND akiamua kumchukulia hatua za kisheria MWIJAKU kwa hayo anayoyazungumza, asije akafikiria kwamba MWIJAKU ataepuka hiyo kesi kwa vile anasema kwamba anamuita Mwambino, kwa sababu wanayo clip ambayo ina define jina la Mwambino ni DIAMOND. Kwa hiyo hii kesi ya kwepi. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo Baba Levo amejipanga kumfunga MWIJAKU. Ni swala tu la DIAMOND kuruhusu, lakini inavyoonekana ni kwamba DIAMOND hana huo mpango wa kumchukulia hatua yoyote ile ya kisheria DIAMOND. So hapa kuna page wamekuja wameandika hapa wenyewe Wasafi wameandika kwamba wanaomsingizia DIAMOND kushtakiwa. Baba Levo amezungumza hivyo, amesema kwamba anataka akae na Simba, yani DIAMOND Platnumz, kwa lengo la kuongea na kuongeza mishahara kwa wanasheria wake ili wawe wanafuatilia na kuwafungulia mashtaka wale wote wanaomchafua DIAMOND Platnumz. So hiyo ndo plan ya Baba Levo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.